Kwa hiyo lengo letu kubwa kabisa kuwasaidia watoto hawa waweze kufanikiwa. Na tumeanza, tuna miaka zaidi ya 55 kituo hichi. Na kwa kweli wamefanikiwa wengi, wengi wako tayari wana maisha yao na wametoka. Tuna mmoja juzi tu ametoka chuoni kusomea social worker, lakini tuna mwingine yuko chuo kikuu cha UDOM anafanya bachelor pale mwaka wa pili, lakini tuna wengine ndio wako Pugu wanafanya PCB masomo ya science, na mwingine yuko Usagara. Na tukiendelea mbele zaidi wako wengi ambao wametoka hapa wamefanikiwa. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana ni kuwasaidia kwenye elimu. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwaasa wazazi ambao wamewaficha watoto hawa, wanasema hawawezi, sisi tunaamini wanaweza. Na kuna mmoja hapa anatuongozea, Nathanaeli ajaje? Anatuongozea kuanzia la kwanza mpaka la tano, yeye nafasi ya kwanza. Hajawahi kuiacha hiyo nafasi. Na wengine wanakuja kina Fadhila hawajaiacha hizo nafasi, wanapambana nazo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuona wanaweza. Kwa hiyo tunawasihi wazazi na nyinyi wageni mwe mabalozi wetu. Ukiona mtoto kaachwa nyumbani wa design hii, mlemavu wa viungo, tuletee. Sisi lengo letu kuwafanikisha waweze kupata elimu.
Kwa kweli Mungu aendelee kuwatia nguvu, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji neema, ni kazi ambayo kwanza inahitaji uwe na roho ya Mungu ndani yako ili uweze kufanya hiki kitu, kwa sababu ni watoto ambao wanahitaji mahitaji yao ni makubwa na wanahitaji kusaidiwa kwa ukubwa ambao sio wa kawaida. Napenda kuwatia moyo, lakini pia kuambia kwamba sisi tupo kwa ajili yenu. Kwa kuwa Mungu anaendelea kutuwezesha na anaendelea kututia nguvu, basi hatutakata tamaa wala hatutaacha kuendelea kuwa nanyi.
Katika hao watoto mwaka huu tumechagua kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Tumetembelea watoto wetu, mna furaha, tumewaona. Mungu awabariki sana. Katika programu nyingine ni kusaidia wamama ambao wanajifungulia majumbani. Pia programu yetu nyingine ambayo tunaifanya ni Nisaidie Nisome Niandike. Katika hiyo programu tunaenda kwa watu au jamii ambayo inatuzunguka kusaidia kuomba, kuwapelekea watoto wenye mahitaji, kwa mfano madaftari, penseli, peni. Kwa hiyo ni programu yetu ya tatu katika hichi kikundi chetu.
Lengo letu ni matendo ya huruma. Katika kikundi chetu tuna nafasi ya matendo ya huruma. Nafasi hii ya matendo ya huruma ni kusaidia vituo kama hivi, ni kusaidia watu ambao hawajiwezi, ndio lengo la kikundi chetu. Kwa hiyo tunaomba Mungu na wengine, vikundi vingine viwe na matendo ya huruma.